Mtazamaji wa Global TV, hapa tupo maeneo ya Salasala, mtaa wa Upendo, ambapo nyuma yangu hapo kama unavyoona kuna nyumba ambayo inasemekana kuna dada ambaye alikuja na kundi la maaskari pamoja na watu wake wamekuja kuibomoa akidai hii nyumba ni yake. Sasa tumsikilize mwenye eneo na mwenye nyumba ambaye yeye anasema amewashangaa tu ghafla wale watu wamefika na kubomoa ikiwa yeye alikuwa akiishi katika nyumba hii. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukos wa Global TV. Habari, unaitwa nani?
Salama. Naitwa Gerard Jacob Njiro.
Ilikuwaje siku ya tukio?
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi muda wa saa 6 walitokea askari na dada mmoja akidai eneo ilikuwa ni la kwake. Baada ya hapo wakaja na askari na skaveta wakafika hapa, tumekuja kubomoa nyumba hii. Nikawauliza maswali, nipeni dokumenti mlizokuja nazo kubomoa nyumba hii, maana mimi sijawahi kushtakiwa mahali popote kwamba eneo hili sio la kwangu ama kuna mtu anadaiwa. Nilivyowahoji walikataa kutoa dokumenti, wakatuonyesha karatasi kwamba ni hati. Dada anasema ni eneo lake, ameuziwa na manispaa mwaka jana. Tulivyowauliza mwaka jana, mimi nikamwambia mimi niko hapo muda mrefu na naishi hapa. Wakasema sisi tumepewa amri kutoka ngazi za juu na tunabomoa na hatuna mamlaka, huna mamlaka kutuzuia. Nilijaribu kuwauliza maswali lakini hawakushirikiana na mimi, walizidi kutumia nguvu na kusema vitu vilivyoko ndani vitolewe, na walivitoa kwa nguvu na kuanza. Baada ya kushindwa, kwa sababu walitumia nguvu hata ya silaha, kabidi nikae pembeni, wakaanza kubomoa. Baada ya kubomoa waliondoka na wakanikabidhi karatasi hii. Karatasi hii haina maelezo kuhusu mimi, na nilivyowahoji kuna karatasi yote ya kuzuiwa au document iliyotoka mahakama au polisi au serikali za mitaa au kupitia kwa mjumbe kuja kubomoa eneo hili. Walisema hawana, lizilishabandikwa, lakini sisi tunaishi hapa na tunakaa kwenye nyumba, hatujawahi kuona karatasi kutoka kwa mjumbe, serikali ya mtaa, kituo cha polisi au mahakamani kuja kubandikwa kwenye nyumba hii. Kwa hiyo walikataa na wakabomoa. Baada ya kubomoa ndio wakatukabidhi karatasi hii wakaondoka.
Wewe uko hapa kuanzia mwaka gani?
Hapa niko toka 2007.
Na pengine walishawahi kuja kabla ya siku ya hiyo ambao wamekuja kubomoa?
Hao askari hawajawahi kuja.
Huyo mtu ambaye unasema amebomoa alishawahi kuja kabla?
Alikuja akasema kiwanja ni cha kwake, tukamwonyesha tupe document, akasema document watakuja watu wa manispaa kunionyesha, akaondoka.
Hii inaonyesha ni nani? Hili jina linaonyesha la nani? Ni nani huyu? Ni nani?
Huyu anaitwa Jacqueline.
Jacqueline ni nani? Mkeo au?
Hapana, Jacqueline simfahamu.
Imekuwaje sasa umepewa karatasi ya Jacqueline?
Mimi sijui. Maana wao ndio walinikabidhi baada ya kumaliza kuvunja wakanipa karatasi wakaondoka.
Hakuna tena kitu kingine ambacho amekupa?
Hakuna chochote.
Taarifa hizo umeshazipeleka labda serikali ya mtaa?
Taarifa nimeshazipeleka kituo cha polisi, serikali za mitaa, na nimefika leo kule Magomeni kumuona mkuu wa wilaya, lakini sikufanikiwa kumuona.
Kwa jina naitwa Jackson Joel. Mimi ni mjumbe msaidizi katika mtaa wetu au katika eneo hili tulilopo.
Ilikuwaje siku ya tukio, ulikuwepo?
Siku ya tukio nilikuwepo. Baada ya kuona wa mashine inakuja maeneo hayo aina ya skaveta imekuja imesimama hapa. Katika kutaka kujua kwamba kuna shida gani, mbona mashine inaingia huku, nikakuta kuna maaskari, kuna mtendaji wa mtaa na watu wengi, walikuwa wengi kama majirani. Mashine ilivyofika hapa, muhusika wa nyumba hii alijaribu kuuliza kwa nini mashine iko hapa na shida ni nini. Kaambiwa mashine imekuja kuvunja nyumba, kwa maelezo ya aliyekuwa msimamizi wa operation ya uvunjaji. Askari alilazimishwa, wapangaji walilazimishwa kutolewa vitu nje bila kupewa hata muda wa kujiandaa kutoa vitu, vingine vikaharibika kwa uharaka uliokuwepo. Kwa hiyo mimi nilichokiona ni kwamba niliona watu wanatoa vitu nje, lakini hakuna taarifa yoyote. Nijaribu kumuuliza mjumbe mwenyewe ambaye ni mwenyekiti wetu, na yeye alikuwa hana taarifa yoyote kuhusu hili jambo lililotokea.
Pengine huyu mkazi wako ana muda gani hapa?
Ana miaka mingi, ni muda mrefu, na mimi mwenyewe nikiwa ni wa muda mrefu hapa. Mimi niko hapa tangu 2000 au 99.
Lakini huyu kwenye 2008 akaweza kuja hapa. Alivyoingia hapa tuliposimama alikojenga hii nyumba lilikuwa ni bwawa la maji. Alijitahidi sana kufukia eneo hili kwa gharama kubwa. Ametumia gharama kubwa, amefukia hili eneo kwa ajili ya kusogeza maji. Na sasa nashangaa kuona kwamba inatokea mtu ameshatumia gharama zake kubwa, alafu leo anakuja kuambiwa uwanja sio wake na anavunjiwa nyumba yake. Kwa kweli nimesikitika sana.
Na pengine hiyo karatasi ambayo umetuonyesha inaonyesha muhusika wa hiyo nyumba sio eneo hili. Wewe hizi taarifa ulizozipata ilikuwaje?
Mimi sina taarifa rasmi za barua hiyo wala za kuvunja nyumba, kwa sababu hata hii barua haikuletwa rasmi hapa kwamba hii barua imekabidhiwa kwamba ndio ya kuvunja nyumba, la sivyo. Kwa hiyo hii barua mimi kama mimi siitambui. Mimi ninachotambua wamekuja wamevunja nyumba. Basi.
Pengine wamekosea nyumba ambayo itakiwa kuvunja sio hii.
Lolote linawezekana, lakini vyote vinahitaji ufuatiliaji.
Mpaka sasa umefikia hatua gani katika kumsaidia mwananchi wako?
Kutokana na majukumu niliyokuwa nayo na nilivyofika hapa, kuna mahali nilikuwa naenda, nilikuwa na safari ya kwenda. Kwa hiyo bahati mbaya nikawa ninasafiri, sikuweza kutoa ushirikiano. Lakini kwa yote mi naomba wanisamehe, ila tuko pamoja.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.